Mheshimiwa Tabia Maulid Mwita, Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Bwana Celestine Kakele, Naibu Katibu Mkuu, Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Bwana Gerson Msigwa, Mkurugenzi wa Idara ya Habari Maelezo na Msemaji Mkuu wa Serikali. Naomba kiupekee kabisa nitambue uwepo wa Mheshimiwa Stella Simon Fiao, mbunge wa viti maalum kutokea Songwe, Chadema, Bisara Kibonde, mwenyekiti wa Chama cha Maafisa Mawasiliano Uhusiano na Maafisa Habari wa Serikali TAGCO, wakurugenzi wa idara mbalimbali kutoka Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, maafisa habari uhusiano na mawasiliano serikalini mliopo hapa, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, ninawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wakati Msigwa anasema kwamba oye kama sehemu ya kuamsha, tulikuwa tunajadili kidogo na Mheshimiwa Waziri, hivi kweli mwanahabari au afisa mahusiano anatakiwa kulala kweli? Msigwa anatakiwa kulala kweli? Haitakiwi kabisa, maanake habari inakuwa imepita, si ndio? Na sisi tunapambana kuhakikisha kwamba waruhusiwe kuingia kwenye vikao, kwenye michakato, kwenye mambo yote yanayotokea katika kila taasisi, ili wanapokuja kutoka nje wawe na uwezo mkubwa wa kujibu hoja za waandishi wa habari kwa ufasaha. Sasa kama sisi tunawapigania iwe hivyo, na sasa katika semina au maadhimisho kama haya tunaonekana kama kidogo mgeni rasmi anakuwa hajisikii vizuri kama mnakuwa mmelala sana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
Kazi iendelee.
mambo sio hayo sasa jamani, eh? Mheshimiwa mgeni rasmi, nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai na afya njema na kutuwezesha kukutana hapa siku ya leo ambapo kikao kazi hiki kinafungwa rasmi. Aidha, napenda kutumia nafasi hii kukushukuru wewe Mheshimiwa mgeni rasmi kwa kukubali kuja kutufungia kikao kazi hiki cha 18 cha maafisa habari, mawasiliano na uhusiano kutoka wizara, taasisi, mikoa na halmashauri mbalimbali nchini waliohudhuria katika kikao kazi hiki kwa siku zote. Kama alivyosema hapa naibu katibu mkuu wetu wa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, madhumuni ya kikao hiki yamefanikiwa kwa kiasi kikubwa kutokana na ushirikiano baina ya wizara kupitia idara ya habari maelezo kwa upande mmoja na chama cha maafisa mawasiliano, uhusiano na maafisa habari wa serikali. Ushirikiano huo kwa kiasi kikubwa umewezesha kufanikiwa kwa kikao kazi hiki cha 18 mwaka huu 2023. Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, nawapongeza wote pamoja na wadhamini wetu na watoa mada kwa kuwezesha kikao hiki kufanikiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, maafisa habari, mawasiliano na uhusiano kutoka kwenye taasisi zetu za umma na serikali kuu, TAMISEMI na sekretarieti za mikoa wamehudhuria kikao kazi cha 18. Nimefurahishwa pia na ushiriki wa wawakilishi wa chama cha maafisa habari na mawasiliano kutoka Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Mheshimiwa mgeni rasmi, wizara yetu inaelewa sana umuhimu wa maafisa habari, mawasiliano na uhusiano serikalini ambao ni daraja baina ya serikali na wananchi. Wajibu wa msingi wa serikali ni kutoa huduma za jamii, kujenga miundombinu, Wezeshi ya kuchochea maendeleo na ustawi wa jamii. Ili kutimiza vyema wajibu wao kwa tija, ni muhimu kuwapa taarifa wananchi kuhusu vipaumbele vyao na maoni kwa ujumla ya utekelezaji wa sera na mipango ya serikali. Hivyo kikao kazi hiki ni sehemu muhimu ya kuanoa na kuibua ari mpya kwa maafisa habari serikali kutimiza wajibu wao wa msingi kwa kuwa kiungo cha mawasiliano baina ya serikali na wananchi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunafahamu kwa ufupi kabisa majukumu yao ya msingi ni kuisemea serikali kwa kutoa taarifa sahihi kuhusu utekelezaji wa miradi ya maendeleo, miradi ya kimkakati, kujenga mahusiano chanya kati ya serikali na vyombo vya habari, wananchi pamoja na sekta binafsi, kutafsiri shughuli za serikali kwa kuianisha na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambacho ndio chama tawala, kuchambua taarifa kwa kina inayotakiwa kwenda kwa walaji ambao ni wananchi. Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa wote tuliopo hapa tunasubiri sana na kwa shauku kubwa kukusikia wewe unapotufungia kikao hiki. Hivyo ninaomba nitumie fursa hii sasa kukukaribisha ili uzungumze nasi na kutufungia kikao kazi hiki cha 18 cha maafisa habari, mawasiliano na uhusiano wa serikali kwa mwaka 2023. Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu uzungumze nasi.
Naomba sasa Mheshimiwa mgeni rasmi aendelee kwenda kufunga kikao kazi chetu.
Asante sana, tuketi. Asante waandishi wanahabari, oye!
Oye,
Na mimi inabidi nimuige mkurugenzi wa mawasiliano Ikulu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
kazi iendelee,
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
kazi iendelee.
Asante sana Mheshimiwa Injinia Kundo Mathew, mbunge na naibu waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Bwana Celestine Kakele, naibu katibu mkuu Wizara ya Mawasiliano, Teknolojia ya Habari, mkurugenzi wa mawasiliano, mkurugenzi idara ya habari maelezo na msemaji mkuu wa serikali, ndugu yangu kaka yangu Gaston Msigwa, Bibi Sara Kibonde, mwenyekiti wa chama cha maafisa habari na mawasiliano wa serikali TAGCO, Bibi Raya Hamad, mwenyekiti wa chama cha maafisa habari mawasiliano Zanzibar ZICO, wakurugenzi mbalimbali. Pia na mimi niendelee kutambua uwepo wa Mheshimiwa Stella, mbunge wa viti maalum na mjumbe wa kamati ya kudumu ya bunge inayohusiana na wizara hii, wakurugenzi mbalimbali wa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, ndugu waandishi wa habari na ndugu washiriki, mabibi na mabwana, habarini za asubuhi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote nitumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetukutanisha hapa siku ya leo tukiwa buheri wa afya. Naomba pia kutumia fursa hii kutoa shukurani zangu za dhati kwa uongozi wa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari na Chama cha Maafisa Mawasiliano wa Serikali TAGCO kwa kuratibu kikao hichi muhimu kinacholenga kuimarisha mawasiliano ya serikali na wananchi wake. Nimejulishwa kuwa washiriki takribani 500 kutoka katika wizara, mikoa, halmashauri, taasisi, idara zinazojitegemea, wakala wa serikali, mamlaka mbalimbali pamoja na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar wameshiriki kikao hichi. Naomba niwapongeze sana. Ndugu washiriki, nimejulishwa pia kuwa muda wa siku 4 mumepata kujifunza Kupitia mada zilizowasilishwa kwenu kuhusu maeneo ya taaluma yenu ikiwemo matumizi ya mitandao ya kijamii kwa mawasiliano ya serikali kwa umma, maadili ya utumishi wa umma, itifaki na usalama wa mitandao ya kijamii pamoja na mambo mengine, kwa lengo la kuimarisha taaluma na uwezo wenu wa kufanya kazi ya mawasiliano kwa umma. Hivyo nachukua fursa hii kuwapongeza sana kwa ushiriki wenu kwenye kikao hiki, na ni matumaini yangu kuwa masuala mliojifunza na kubadilishana uzoefu yataleta tija na matokeo mazuri ya utendaji wa kazi zenu pale mtakaporejea katika majukumu yenu ya kawaida. Aidha, nimeelezwa kuwa mkurugenzi wa idara ya serikali za mitaa kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI ametoa mada inayohusu maandalizi ya uchaguzi mkuu wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika mwaka 2024 ikiwa na lengo la kujenga uelewa wa pamoja kuhusu uchaguzi huo. Naomba nitumie nafasi hii kusisitiza kuwa jambo hili la uchaguzi ni muhimu kwa taifa na linatupa mwelekeo wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Hivyo ni lazima wote mshiriki kufanya uhamasishaji wa wananchi kushiriki katika uchaguzi huu kwa kutumia mbinu mlizojifunza hapa ili hatimaye tupate matokeo tarajiwa yakiwa na lengo pia la kudumisha amani na utulivu katika nchi yetu. Ndugu washiriki, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan inatekeleza miradi mingi ya maendeleo kwa manufaa ya wananchi wake. Miradi hiyo ipo katika sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya afya, elimu, ujenzi wa miundombinu na yote inatekelezwa katika mamlaka za serikali za mitaa kule waliko wananchi. Miradi mingi inagusa maisha ya kawaida ya wananchi wetu. Hivyo ni muhimu sasa kuhakikisha wananchi kuanzia kitongoji wanapata taarifa sahihi kuhusu utendaji kazi wa serikali na namna ilivyoboresha huduma kupitia miradi mbalimbali iliyotekelezwa kwenye maeneo yao, namna ambavyo watanufaika kupitia uwepo wa miradi hiyo. Ndugu washiriki, eneo hili la miradi ya maendeleo pia linagusa maisha ya wananchi. Hivyo maafisa mawasiliano wote mlioko hapa, pasipo kujali umetoka kwenye taasisi au wizara, kazi zenu zinagusa wananchi. Hivyo tunawategemea sana nyinyi katika kutoa taarifa zinazolenga kuhamasisha ushiriki wao katika programu mbalimbali za maendeleo nchini na kujenga taswira chanya ya serikali yetu kwa wananchi wetu. Nawapongeza sana kwa kujitoa kwenu kutimiza moja ya maazimio mliojiwekea katika kikao kazi cha 17 ya kushiriki katika kuhamasisha kufanikisha zoezi la kuwaelimisha wananchi kuhusu umuhimu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Sasa jitihada zile zile mlizozitumia kuhamasisha katika sensa ya watu na makazi tuzielekeze kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, kwa sababu ni uchaguzi unaomgusa kila mmoja wetu. Ukipata mwenyekiti wa mtaa mzuri mchapakazi, ni wazi kuwa mtaa wako utapata maendeleo kwa haraka. Hivyo kwenye kitongoji mpaka kwenye kijiji tunahitaji kupata viongozi mahiri watakaoweza kumsaidia Mheshimiwa Rais kutimiza azma yake ya kuwaletea maendeleo wananchi. Sina mashaka na hilo, na naamini kwa mafunzo yaliyotoka siku zote nne hapa, hiyo kazi inakwenda kufanyika kwa weledi mkubwa na tunakwenda kuona uhamasishaji mkubwa wa ushiriki wa wananchi katika serikali za mitaa. Ndugu washiriki wote, tunafahamu kuwa ifikapo mwaka 2024 tuna zoezi hilo na ni jukumu letu kutoa huduma mbalimbali za kijamii na miundombinu kuchochea maendeleo ya kiuchumi na kijamii na kulinda mazingira kwa lengo la kuchangia katika maendeleo endelevu. Utekelezaji wa majukumu haya unategemea jinsi ambavyo ngazi mbalimbali katika serikali za mitaa zinavyotekeleza wajibu na majukumu katika mfumo wa serikali za mitaa ili kuongeza uelewa wa majukumu hayo Haswa kwa wananchi. Hivyo kutokana na hilo, mnatakiwa kujua wajibu wenu katika kufanikisha zoezi hilo. Kama nilivyosema, ninyi ndio watu muhimu wa kuwapa taarifa wananchi kuhusu maendeleo mbalimbali yaliyotekelezwa na serikali ya awamu ya sita ili wananchi hao waweze kujiandaa vyema na kufanya maamuzi sahihi katika chaguzi za serikali za mitaa. Ndugu washiriki, hapa kuna haja ya kujiuliza, ni wangapi kati yenu tumetekeleza agizo la Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Mheshimiwa Nape Moses Nnauye, ya kuhuisha tovuti na mitandao ya kijamii ili kuhakikisha taarifa za serikali zinawekwa mara kwa mara na kuwa na ufanisi wa kutumia njia za kisasa kutoa taarifa kwa umma? Mheshimiwa Nape alisema tovuti na akaunti za mitandao ya kijamii za taasisi za serikali baadhi zina taarifa zilizopitwa na wakati, na hili niunge mkono, ni kweli. Kwa hivyo tuna kazi kubwa mbele yetu ya kufanya tukiondoka hapa, kuhakikisha semina hii ya siku 4 inaenda kupeleka pia mabadiliko kwenye kubadilisha taarifa zilizokuwa za muda mrefu na kuweka taarifa za sasa hivi ambazo ni nyingi na zinatija na kwa kweli zinaionyesha jinsi gani Tanzania ilivyopiga hatua kubwa katika maendeleo. Lakini pia kuwataka kujipanga upya, kwani ulimwengu wa sasa unaenda na matumizi ya mitandao ya kijamii ambayo inafuatilia wananchi wengi kwa sasa. Sambamba na hilo, katika kikao kazi cha 17 jijini Tanga mliazimia kila wizara, taasisi, idara, mikoa, halmashauri za majiji na miji na wilaya kuhakikisha zinakuwa na mkakati wa mawasiliano kutekeleza. Je, niulize, suala hili limetekelezeka? Jibu hilo mtajipatia wenyewe na kuweza kujitathmini kwa mwaka mzima, maendeleo gani na mabadiliko gani ambayo mumeyafanya. Hatuwezi kuwafikia wananchi wengi kama hatutahuisha tovuti na mitandao yetu ya kijamii wala kuwa na mkakati wa mawasiliano katika ofisi zetu. Hatutawafikia wananchi wengi kama hatutatoa taarifa kuhusu utekelezaji wa kile kinachofanywa na serikali hii. Hivyo nitoe wito kwenu kuhakikisha mnatekeleza yale yote mnayoazimia na kukubaliana katika vikao kazi kama hivi, la sivyo hakutakuwa na umuhimu wa vikao hivi. Ndugu washiriki, mnalo jukumu kubwa la kuhakikisha kuwa serikali inatoa taarifa kwa umma kuhusu utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo, kuwa kiungo muhimu kati ya serikali na wananchi. Toeni taarifa zenye takwimu, hasa fedha zilizotumika, manufaa ya miradi husika kwa maendeleo ya wananchi na wajibu wa wananchi katika miradi husika. Aidha, mnapaswa kuhakikisha wananchi wanashirikishwa tangu awali katika miradi husika kwa kuwajengea uelewa. Jukumu hili hamuwezi kulitekeleza kwa ufanisi kama hamtakuwa na utaratibu wa kujengeana uwezo katika maeneo yanayogusa taaluma yenu. Ni matumaini yangu mtaendelea kuongeza juhudi katika kuisemea serikali, kwani wananchi wakielezwa yale yanayotekelezwa na serikali yao itawawezesha kuchagua viongozi wanaowataka kuanzia ngazi hizo za serikali za mitaa. Kumbukeni, mumebeba dhamana kubwa ya kuiwezesha serikali kuwasiliana na wananchi na kupata kuungwa mkono na wananchi. Ndugu washiriki, kabla sijahitimisha hotuba yangu na kufunga kikao kazi hiki, napenda kuchukua fursa hii kuwapongeza wote walioshiriki katika kufanikisha kikao hiki muhimu kinacholenga kuleta mabadiliko namna serikali inavyowasiliana na wananchi. Na niwasihi mkashirikiane nyinyi kwa nyinyi ili kubadilishana uzoefu mlionao, na mshirikiane pia na vyombo vya habari ili kufanikisha utoaji wa taarifa za serikali kwa umma, hasa katika kipindi hichi ambacho awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imedhamiria kwa dhati kuwaletea wananchi maendeleo kwa kasi, kukuza uchumi na kuendelea kuimarisha ushirikiano wa vyombo vya habari. Ndugu washiriki, na kwenye hili niseme tu, kwa mfano kama leo tuna ujio Wa makamu wa rais wa Marekani, mama yetu Kamala Harris, kuna hitilafu kwenye njia, kwa sababu ule ni ujio mkubwa na ni jambo ambalo linafanywa katika nchi nyingi. Anapokuja kiongozi mkubwa, unapokuwa na mikutano ya viongozi mahiri, kunakuwa na sintofahamu ya njia. Kwa hivyo miongoni mwa majukumu yenu tusaidiwa katika shughuli zetu za kiuchumi. Kwa hivyo niombe tumpongeze sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayofanya ya kuimarisha uhusiano huu wa kidiplomasia, lakini ya kuhakikisha kwamba anashirikiana na viongozi wa mataifa mengine katika kusaidia Tanzania kufika pale inapotakiwa kufika. Kwa hivyo ndugu zangu, nikuombeni sana tuendelee kutoa taarifa. Ninaamini katika maeneo mbali ambayo mbali kidogo na Dar es Salaam wanaweza kwa namna moja au nyingine wasio wanajua hata kinachoendelea Dar es Salaam kama tuna ujio wa ugeni mkubwa sana kutoka Marekani. Kwa hivyo ni kuombeni mulichukue jukumu hili la kuwataarifu wananchi ili waweze kuona kwamba kazi zinafanywa, kazi zinaendelea na hakuna kilichosimama. Mwisho kabisa, nachukua fursa hii kuwashukuru sana sana uongozi wa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, tukianza na Mheshimiwa Waziri mwenzangu Mheshimiwa Nape Moses Nnauye, Naibu Waziri Injinia Kundo, Naibu Katibu Mkuu, Mkurugenzi Idara ya Habari Maelezo na kurugenzi nyingine zote kwa mapokezi mazuri, lakini kwa kuhakikisha Zanzibar inakuwa sehemu ya mkutano wa 18. Nachoweza kukiahidi kutoka kwenu, kama nilivyosema siku ya kwanza, kwa bahati nilipata kushiriki, kwamba na sisi kule tunayo kada hii ya habari na tunafanya kazi vizuri na ziko, lakini idara ya habari maelezo pia inaendelea kuratibu zoezi la kuwatambua maafisa habari walioko Unguja na Pemba. Kwa hivyo tutakuombeni sana tuendelee kushirikiana ili kujenga uzoefu. Lakini vile vile haitakuwa vibaya, kwa sababu kikao hichi kinazunguka, basi mkutano wa 19 ukafanyika Zanzibar. Tutajipanga vizuri. Wanahabari oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Tutajipanga vizuri, Wizara ya Habari Zanzibar, Wizara ya Habari Tanzania Bara, kushirikiana kwa pamoja kuhakikisha tunafanikisha mkutano na unakuwa ni mkutano wa aina yake kabisa. Kwa hiyo kutembea pia ni kusoma. Karibuni muje Zanzibar, sababu hii ni nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Muje Zanzibar, muyaone ya Zanzibar, muyasikie ya Zanzibar, tushirikiane kutangaza kwa pamoja. Kwa bahati nzuri tuna Tanzania Safari Channel, ni television ambayo inatangaza utalii wa Tanzania. Tunapozungumza utalii wa Tanzania tunaigusa pia Zanzibar. Kwa hivyo tukikaa kwa pamoja, naamini tutapata kujua mambo ya Zanzibar yaliyo mengi yenye tija, na tutapata kuwa na uelewa na tutakuwa na confidence kwenye kuyatangaza. Haijalishi ni afisa habari kutoka halmashauri ya Mbulu au wapi, utakuwa unaweza kuieleza Zanzibar kwa sababu umekuja na umepata kujifunza. Kwa hivyo ndugu Gerson Msigwa, hilo ni la kwako na kuachia wewe. Na Mheshimiwa Waziri Nape ni mtu mmoja msikivu sana, na ninaamini ni mtu mmoja muelewa sana. Hii ajenda ya kuleta mkutano Zanzibar sidhani kama itakuwa nzito, na naibu waziri huko hapa unaniangalia. Kwa hiyo nashukuru sana mapokezi yenu mazuri, ushirikiano wenu mzuri, na tutajitahidi kuongeza maafisa habari kutoka Zanzibar wawe wengi zaidi, wapate uelewa, ili nchi zetu zote mbili hizi ziweze kusonga mbele na ziweze kutangazika kupitia nyinyi katika kutekeleza majukumu yenu. Baada ya kusema hayo, nawashukuru wote kwa kunisikiliza. Sasa naomba nitamke rasmi kwamba kikao kazi cha 18 cha maafisa habari, mawasiliano na uhusiano serikalini kilichoanza tarehe 27 na ambacho kimeendelea hadi leo tarehe 30 na kuishia kesho tarehe 31 kwa ratiba nyingine, mimi Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, Tabia Maulidi Mwita, nimekifunga rasmi. Asanteni kwa kunisikiliza.
Kila fursa nitakayoiona.
Mheshimiwa, niruhusu leo nionyeshe mambo.
Our nation watched as the unthinkable happened.
Walifundishwa kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba ukishakuwa na sauti basi wewe unaweza ukawa star.
Thamani kwa wote.
Kila fursa nitakayoiona.
Nation watches unthinkable happen.
Fundisho, kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba ukishakuwa na sauti basi wewe unaweza ukawa star.
Macho Media, thamani kwa wote.